Mwalimu Nyerere, mtu mwadilifu, mtu aliyeipenda nchi hii kwa dhati, aliwahi kusema, huwezi kutatua matatizo uliyo nayo kwa kujidanganya kwamba hayapo. Narudia tena, huwezi kutatua matatizo ulionayo kwenye nchi yako, nyumbani kwako, popote kwa kujidanganya kwamba hayapo. Nchi hii ina matatizo, na kuendelea kujidanganya kwamba hatuna matatizo ni kuendelea kuharibu nchi yetu. Kuna matatizo, kuna matatizo ya umaskini. Watu wetu ni maskini, hilo ni tatizo kubwa. Hakuna afya bora, hakuna barabara, hakuna maji, hakuna umeme wa uhakika. Watu wetu wanaangamia kwa magonjwa yanayoweza kutibika. Leo karne hii wakina mama wanakufa wakiwa wanaenda kujifungua. Ingieni kwenye simu mlizo nazo, angalia mortality rate ya Ulaya na nchi nyingine zilizoendelea, hata nchi za Afrika zinajali watu wake. Mimba sio ugonjwa, mimba haipaswi kumuua mtu. Ndio maana Mungu alitupa akili, akaweka madaktari, akatupa ujuzi kwamba mtu anapopata mimba, anapokuwa mjamzito, siku ya kujifungua, kama hawezi kujifungua kawaida, tuwe na uwezo akafanyiwa operation, atoke akiwa salama na mtoto wake akiwa salama. Leo watu wetu wanakufa. Nilikuwa kwenye jimbo la Mlimba juzi, tumetembea kilomita 140, mia moja na kutoka kwenye kona 170 kutoka mahali ambapo kuna hospitali ya mission, ndio tumeenda pale Mngeta. Na hapo Susan Kiwanga anatuambia hapo sasa ndio mko nusu. Ukitaka kwenda Tanganyika Masagati, mtu ataruka na ndege kutoka Dar es Salaam, wakati anatua Uingereza masaa 14 ndio wewe unafika Tanganyika Masagati. Hakuna barabara, ni mitaro. Nchi inateketea, miti inakatwa, mito iliyokuwa hapo mamia kwa maelfu ya mito inazidi kukauka. Hakuna mtu anayezungumza. Hatuwezi kutatua matatizo tulionayo kwa kujidanganya kwamba hayapo. Tuna matatizo, na matatizo tulionayo kubwa zaidi, tatizo la umaskini, sio kwa sababu sisi hatuna rasilimali. Umaskini wa Tanzania ni umaskini wa kutengenezwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi Tanzania ni nchi ambayo tumebarikiwa kuliko nchi karibia zote duniani. Sisi tuna kila kitu unachokijua ambacho kingeweza kuleta utajiri kwa watu wetu. Nilikuwa nasoma hapa kipato cha mtu wa Norway, nchi inaitwa Norway, au tusilinganishe Norway kwa sababu ni nchi iliyoendelea sana. Singapore, kanchi kadogo tu. Kipato cha Msingaporean ni dola za Kimarekani milioni 66,000 kwa mwaka, ambazo ukiziconvert zinaweza kuwa milioni 170 kwa mwaka. Yaani kipato cha kila mtu anayeishi Singapore, wewe, huyu mama, yule, yule, wote tulioko humu, kila mtu alipaswa awe na kipato kinachoanzia milioni 170, kwa sababu tuna kila kitu. Nilikuwa naangalia rasilimali tulizonazo. Sisi ni nchi ambayo Mungu ametujalia bandari. Bandari ndio mlango mkuu wa mizigo, wa biashara. Ndio maana ukisoma hata historia wakati wa wakoloni, miji iliyokuwa ya kwanza ni miji iliyokuwa kando kando mwa bahari, miji iliyokuwa na kingo za bahari zile bandari. Ukienda Mogadishu, ukienda Mombasa, ukienda Dar es Salaam, nenda popote ambako kulikuwa na bahari, Huo ndio mji uliokuwa, kwa sababu huo ni mji uliokuwa unapokea biashara na kutoa biashara kwenda nchi nyingine. Sisi Mungu ametupa bandari 5 kwenye nchi hii. Kuna bandari ya Dar es Salaam, kuna bandari ya Tanga, kuna bandari ya Mtwara, kuna bandari mpya inajengwa Bagamoyo, kuna bandari ya Ziwa Victoria ambayo inaunganisha Kenya, Uganda na Tanzania kwa pamoja. Mungu akupe nini? Tuna madini yanaitwa nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza betri za simu na yanatumika kutengeneza madini yanayorusha ndege juu. Tuna madini ya uranium yanayotumika kutengeneza mabomu ya nuclear. Tuna gesi, tuna makaa ya mawe, tuna misitu. Tuna nchi ambayo ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Chukua Kenya, chukua Rwanda, chukua Burundi, chukua Uganda, changanya pamoja zitufikii. Hatuna hata kipande kimoja cha jangwa kwenye nchi yetu. Tuna mito. Sisi ni nchi ambayo tuna maziwa matatu makubwa: Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa. Tuna mlima mrefu kuliko yote Afrika, mlima Kilimanjaro. Tuna mbuga za wanyama ambazo ziko kwenye maajabu 7 ya dunia, Ngorongoro. Ukichukua mbuga zetu za wanyama ukiunganisha kwa pamoja, ni nchi ya Kenya, ni nchi ya Rwanda, Burundi na Uganda, ndio ukubwa wa mbuga tulizonazo. Sisi ni watu ambao Mungu alitupendelea sana. Tuna dhahabu. Ukienda kule kwetu Mara, ukienda Geita, ukienda Shinyanga, ukienda hapo ni ndege za wazungu zinapishana zikiwa zinaondoka na rasilimali dhahabu. Tuna madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Tuna almasi. Nilimsikia siku moja rais wa Brazil anasema Mungu ni Mbrazili. Mimi nasema Mungu ni Mtanzania. Katikati ya mali zote hizi tunajitathmini leo, miaka 61 baada ya uhuru tulitimiza jana. Watu wetu ni wanyonge, watu wetu ni maskini. Watu wetu, mama zetu, leo tukisema Mungu anakuja na kuna kiingilio cha shilingi 200,000, wengi mtakwenda motoni kwa sababu hamna 200,000. Miaka 61 katikati ya utajiri mkubwa hivi. Sisi pamoja na ardhi hiyo tunaagiza chakula kutoka nje ya nchi. Watu wetu hawana maji. Tulikuwa na Msigwa jana kule Mlimba. Anazungumza, anasema, waziri anasimama anawaambia Watanzania kwamba watu hawana maji kwa sababu Dar es Salaam pale hakuna maji, eti kwa sababu mto Ruvu umekauka. Kwa sababu akili ya waziri wa maji imeishia kuangalia mto Ruvu tu. Anasahau kwamba nchi hii kwa upendeleo huo huo tuna sehemu inaitwa Kimbiji na Mpera pale Kigamboni, ambayo maji yaliyoko chini Kimbiji na Mpera ni robo tatu ya maji yaliyoko Ziwa Victoria. Yaani ni maji mengi kuliko eneo lolote lililo na maji ya chini mengi duniani. Mungu alivyoipendelea Tanzania. Safi, maji kama ya ziwa, hayana chumvi hata chembe. Kimbiji na Mpera pale. Waziri huyu anasimama anawaambia watu mto Ruvu umekauka, hamna maji. Wakati huo anasahau bomba la Tazama limejengwa kutoka Dar es Salaam mpaka Zambia. Kama ni shida ya maji, tungeweza kujenga bomba kutoka Mwanza Ziwa Victoria tukasambaza nchi nzima hii maji. Tukiangalia kilimo chetu kama alivyosema Rose Mayemba, ambacho ndio kina hold maisha ya watu wetu. Watu wetu wanahangaika na soko, wanahangaika na pembejeo. Duniani kote watu wanaofanya kilimo ndio matajiri. Afrika hii inaagiza chakula kutoka nje ya bara la Afrika, 85% ya chakula tunachotumia. Tanzania tunaagiza ngano tu, 90% ya ngano tunayotumika. Kama leo umekula chapati, umekula andazi, umekula mkate, 95% ya ngano uliyotumia Tunaagiza kutoka nje ya nchi. Miaka 61 baada ya uhuru tunaagiza 70% kutoka Ukraine na Russia. In fact tunaagiza ngano kutoka jangwani Saudi Arabia. Vijana wetu hawana ajira, hatuwezi kuwatengea maeneo wakalima, tukawapa soko, tukawapa mitaji. Tunaona wakipata hela ni vibaya kwa sababu ya roho mbaya. Wanataka pesa zibaki kwa Ridhiwani Kikwete na babake, kwa kina Januari Makamba, lakini Watanzania wengine wao maskini mwe mnawaombaomba kwa sababu ya roho mbaya ya viongozi na uwezo mdogo walionao.